Kuomba msamaha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Somo letu la leo ni la kunyenyekea na kuomba msamaha na kutubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Amen. Tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata tuondolee dhambi zetu na kutusafisha na udhalimu wote.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukiziungama dhambi zetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukienda mbele za Mungu, tukimwambia Mungu, kweli mimi nimekosa. Nilikosana na mamangu kule nyumbani, ndio manake sirudi kwetu. Nilikosana na babangu kule, ndio manake sirudi nyumbani. Baba, nimekutana dhambi nyingi sana. Sasa leo nimeamua kurudi, ukaweze kunisamea. Tunaambiwa ya kwamba tukiziungama dhambi zetu, yeye ni mwaminifu na wa haki, hata anatuondolea dhambi zetu na kuzisafisha udhalimu wetu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi mpendwa, ni dhambi gani uliyoifanya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haijalishi ni dhambi gani, unapokuja mbele za Mungu, unapomwomba msamaha, Mungu aliye juu mbinguni anakusamehea. Bwana Yesu asifiwe. Anakusamehea na anakutakasa na anakuacha ukiwa safi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Tukisema kwamba hatukutenda dhambi, wala neno lake halimo kwetu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukisema kwamba hatujatenda dhambi, Kristo kuwa yeye ni mwongo, kwa sababu yeye alituambia tutubuni kila wakati, hatujui ufalme wa Mungu unakuja lini. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo alituachia amri ya kutubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tukae kila wakati tunatubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamfanya yeye kuwa muongo, wala neno lake halimo ndani yetu. Leo baba yetu akaenda kutuombea tukaweze kutubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu wengine tulifanya dhambi, na tunapojaribu kutubu tunaona ni kama ile dhambi bado iko mahali pale, lakini leo tunaomba baba yetu akatuongoze kwa sala ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu yeye ndio anayetuongoza mahali hapa.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna jambo utakalokuwa unaomba wewe mwenyewe na uliombe kwa muda mrefu na usijibiwe, kwa sababu Mungu anataka, kuna mtu amemweka mahali ambaye atakaye kushika mkono akuongoze ili lile tatizo likaweze kutoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wengine tulikuwa tumeokoka miaka iliyopita, lakini tukarudi nyuma. Mpendwa ulioko mahali hapa, piga moyo konde, tazama, jirudi ndani ya moyo wako, jitafakari, ni mangapi uliyoyafanya, ni mangapi umejaribu kuomba msamaha lakini unaona ile kitu bado iko pale. Ni mangapi ya kwamba hujaomba mwenzako msamaha. Leo ni baba yetu ataenda kutuongoza kwa sala ya toba, nikikuwa mmoja wao.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akatuongoza kwa sala ya toba tukaweze kutubu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Labda mpendwa, umeokoka na umerudi nyuma, majaribu yamekuweza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umeshindwa kushinda majaribu mpaka majaribu yakakufanya ukaangalia Misri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Badili uangalie Kanaani, majaribu yamekufanya ukaangalia nyuma. Shida unazopitia na ulikuwa umeokoka, lakini zile shida zimekufanya ukaangalia nyuma. Ulisema nimeokoka, nimeachana na yote, lakini zile shida zinakufanya uangalie nyuma, useme ya kwamba hata afadhali nikuwe na mipango ya kando, labda nitapatapata pesa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nikuwe na yule mama yangu, yule mpango wa kando alikuwa ananipatianga pesa. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa umeokoka na umerudi nyuma. Ulikuwa umekosana na mwenzako, haijalishi ni dhambi gani uliyefanya. Mpendwa, yule ambaye anataka kutubu, tukaweze kuja hapa mbele baba yetu akatufanyie sala ya toba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama umerudi nyuma, ulikuwa umeokoka na ukarudi nyuma na unataka kuokoka tena, njoo baba yetu atakufanyia sala ya toba. Bwana Yesu asifiwe. Na wewe mpendwa ambaye hujaokoka, ambaye unataka kumkiri Yesu kuwa Kristo wa maisha yako, ukuje hapa mbele, baba yetu atakuombea, atakuombea ile sala ya toba, nayo utampokea. Kama ulikuwa unataka kusameheana na mwenzako, lakini unaona roho yako iko ngumu, utasikia ndani yako uko mwepesi mpaka unaomba msamaha mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Ili tukaweze kuenenda kwa mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa kwamba kama hatujasameheana Unajidanganya mwenyewe mpendwa, unadanganya pia Mungu, unamwambia kwamba Yesu ni muongo akisema ya kwamba wewe ni mwenye dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakuomba Baba. Haya, wanaotaka kuja hapa mbele wakaweza kufanyiwa sala. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa, Bwana Yesu asifiwe. Tumshike huyu baba yetu na tutaona mambo yakienda sawa. Bwana Yesu asifiwe. Unapoona kwako kunaenda vile kunakoenda, shikana na huyu baba yetu, shikana naye na atakuelekeza mahali njia inayofaa, nayo mpendwa, utaona njia yako ikinyoka. Bwana Yesu asifiwe. Unaisikia kukuja mahali hapa, yeye sasa ndio atakayetuongoza wale ambao
Yesu, hakuna Mungu mwingine, hakuna kama
Bwana utaongoza kulingana na hizo, utaongoza kulingana na hao wa kuokoka.
wewe si umeniambia.
Hiyo sasa nimekuachia wewe.
Basi sasa acha sasa. Si unaona wamekuja umewaita. Mungu si amekuongoza vizuri sana. Na unaona umepata watu kwa sababu Mungu amekuongoza. Si ni neema ya Bwana? Ah, kwani wewe pia ni mmoja wapo? Amen. Ah. Unajua maana ya kuwa umekuja hapa? Eh? Unajua maana yake? Wewe kaa kule, acha kukaa na mimi. Amen. Kilichokuleta hapo unajua? Kilichokufanya usimame ni nini? Ah? Kufanya nini? Unajua kosa lako ndani ya moyo wako. Amen. Hebu Samuel nisaidie na hicho kitabu. Yesu. Amen. Wacha hivyo hivyo ulivyosimama. Hebu tafuta kitabu cha Waebrania 6 kuanzia 1.
Amen.
Twende kwa haraka.
Amen. Waebrania 6 kuanzia 1 nasema, kwa sababu hiyo tukiacha kuyanena mafundisho ya kwanza ya Kristo, tukaze mwendo ili tufikirie utimilifu, tusiweke msingi tena wa kuzitubia kazi zisizo na uhai na wa kuwa na imani kwa Mungu.
Endelea.
Amen. Na mafundisho ya mabatizo na kuwekea mikono na kufufuliwa wafu na hukumu ya milele.
Aha.
Amen. Na haya tutayafanya Mungu akitujalia.
Endelea.
Amen. Kwa maana hao waliokwisha kupewa nuru na kukionja kipawa cha mbinguni na kufanya washirika wa Roho Mtakatifu.
Aha.
Amen. Na kulionja neno zuri la Mungu na nguvu za zamani zijazo.
Endelea.
Amen. Wakaanguka baada ya hayo, haiwezekani kuwafanya upya tena hata wakatubu.
Aha.
Kwa kuwa wamsulubisha mwana wa Mungu mara ya pili kwa nafsi zao na kumfedhehi kwa dhahiri.
Tumeelewa? Tumeelewa hiyo? Hata kama wewe ni mhuduma, ukakwaza mwingine ama ukakwazwa, lakini kama still bado unaendelea na hiyo huduma, umeambiwa wewe ni wafu. Na kama uko hapa ndio unajisikia kabisa kwamba hata uko sawa, wewe ni wafu. Hatukuweki kwa watu walio na nuru. Hata kama unajua kuomba sana, hata kama unajisikia, hata kama uko aje. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia? Kwa sababu ulimsulubisha Yesu mara ngapi?
Mara ya pili.
Mara mbili. Kwa kusengenya mtu, kwa kufanya usharati, kwa uongo. Bwana Yesu asifiwe. Na still bado unajiona uko sawa, sababu unaona una neema ya kuhubiri, una neema ya maombi, una neema ya kufunga, lakini kumbe unafungia wafu.
Amen.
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 Biblia inasema kwa nafsi zao, nafsi zao. Kuna tofauti ya kutubu, amen, na kuja kuombewa kwa sababu mgonjwa. Hapa hakuna maombi ya mgonjwa, ni ya kutubu. Kama unataka maombi ya kukua mgonjwa, urudi nyuma.
Kama unataka kutubu ili ushikamane na Yesu vizuri, ndio tunakuhitaji hapa. Unajua wengine anaweza kuwa anataka kazi anasema wacha niende nikaombewe. Mwingine anahitaji ndoa, wacha niende nikaombewe. Mwingine anataka kupona, wacha niende nikaombewe. Tunaomba sala ya toba kama vile neno lilivyosema. Yule mtoto mpotevu ni yule aliyeenda akijua kule ataenda kufanikiwa, kumbe ataenda kuharibikiwa, arudi. Hiyo ni mfano. Bwana Yesu asifiwe. Lakini elewa kwamba ulikosea nini. Mwili wako ulikufanya ukakosea, akili zako ilikufanya ukakosea, kiburi chako ukafanya ukakosea. Amen. Hata kuna wahuduma hapa wengine wana viburi siwaone. Amen. Na hao ndio wanafaa watubu kwanza, hata kuliko nyinyi washiriki. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wanafaa watubu hata kuliko nyinyi washiriki. Alafu kesho huyu huyo ndio anakuja kumsikiza na hana roho ya kunyenyekea, na maandiko yanasema heri mwenye moyo wa kunyenyekea. Lazima nipige makofi na wengine ni nyinyi. Hata uone haya. Eh? Bwana Yesu asifiwe. Eh. Unaona hata Gideon ndani wengi, hata mpiga picha ndani, Monica ndani, Mupa ndani, nani mamangu Je ndani, wewe sio uko ndani ama kwa? Ah, nataka kila mmoja akae kwa laini. Nataka kujua wale wako ndani. Eh. Basi wengine waje hapa mbele. Kujeni hapa wengine wapate nafasi. Sifikiri kwa mbele hatu ndio unabarikiwa haraka, hapana. Wewe ni mahali mradi tu umesimama. Uniwekee nafasi ya kupita hapo. Mkiziba hiyo njia sijui itapita na wapi. Eh. Eh. Baraza uko ndani? Ah, vizuri. Wacha niweyasha wenyewe. Ye Baba mbinguni. Kama unajijua kabisa kwamba moyo wako kuna kitu ulikifanya na unakuta kabisa kabisa katika situation yako hauna amani, isipokuwa unatembea tu. Hapa mahali Biblia inasema linda moyo wako kuliko vitu vyote. Maisha yako ni muhimu, kesho yako ni muhimu. Hakuna mtu anajua siri yako isipokuwa Mungu peke yake. Na maandiko yanasema niwaombee sala ya toba, na baada ya kutubu kila mmoja nimwekelee mkono ili kikafufuliwe kile kilikuwa kimekufa. Usiangalie mtu. Tunaona hata Monica ni mama yetu maombi na yuko hapa. Amen. Mmeweka kanjia hapo, mnaweka kanjia. Kanisa ni kubwa, hizo vitu vingine virudi nyuma. Wale ambao ni mashemasi mnaweza regesha hizo vitu nyuma. Wale ambao tayari nyinyi mko wasafi. Tunawapatia hiyo kazi nyinyi wasafi ama kidogo. Biblia inasema amen.
Amen.
Hebu nisomee Luka 13 kuanzia 3. Nasemaje?
Amen.
Sikiza.
Luka Mtakatifu 13 kuanzia 3 nasema, nawaambia sivyo, lakini msipotubu ninyi nyote mtaangamia vivyo hivyo.
Amen.
Amen.
Ni nani huyo? Ni Yesu. Msipotubu nyinyi nyote mtaangamia na hiyo maarifa yenu.
Amen.
Mtaangamia ni viburi vyenu. Yaani utaangamia ukiangalia wenzako akiendelea. Chochote unachokitegemea kitaisha. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matendo ya Mitume 2:38.
Amen.
Ehe.
Matendo ya Mitume 2:38 8 nasema, Petro akawaambia, tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo mpate ondoleo la dhambi zenu, nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Unaona, baada ya kufanya nini? Baada ya kutubu. Kama kulikuwa hakuna nguvu za maombi zinapatikana. Kama ulikuwa hauongei na Mungu vizuri, utaanza kuongea na Mungu.
Amen.
Kama ulikuwa hauoti ndoto nzuri, utaanza kuona. Kama ilikuwa maisha yako, kwa sababu ukipokea kipawa cha Roho Mtakatifu tu, Mungu atakuongoza. Atakunyima chakula kweli? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi nawagusia tu. Yeye amenichokoza kwa sababu Mungu ni kama alikuwa amemwandaa vizuri na laini zangu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hiyo hiyo Matendo hiyo 2:30.
Amen. Matendo ya Mitume 2:30 nasema, basi kwa kuwa ni nabii, akijua ya kuwa Mungu amemwambia kwa kiapo ya kwamba katika uzao wa viuno vyake atamketisha mmoja katika kiti chake cha enzi.
Basi baada ya kutubu. Amen.
Amen.
Unaweza fanya mtoto wako akakaa katika hali nyingine. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Amen. Na hatimaye kila mmoja, hebu nione wale ambao wanataka kutubu, wengine hata siwaoni kama wako malaika. Wale ambao wanataka kutubu, wale ambao wanataka kutubu. Mungu, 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 Mungu. Wewe kama hautubu, rudi huko. Rudi kabisa huko nyuma. Au wengine wasonge huko. Nataka watu wa kutubu hiyo line. Wewe kama hautubu, unakaa nyuma. Watakatifu wakae nyuma. Wao ambao wanataka kupokea kipawa cha Roho wakae hapo mbele. Watakatifu wote mkae nyuma tafadhali, nawaomba. Haya, inueni mikono. Wewe ni mtakatifu, usiinue mikono. Wewe unataka kipawa cha Roho, inua mikono yako. Inua mikono vizuri. Yes. Inua mikono vizuri. Samuel hapo, inua mikono vizuri. Matilda. Yes. Monica. Inua mikono vizuri Monica. Inua mikono. Yes. Yes, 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 yes. Naomi, inua mikono vizuri. Yeah. Ehe. Hapo. Kwa sababu si kitu cha kulazimishwa. Hiyo hiyo. Mungu aibariki. Bibi ya Priest, inua mikono. Yes, Rita, inua mikono hapo. Yes, inua mikono Rita. Nimesema inua mikono. Wewe Rita wa Saudia, inua mikono. Ndio. Yes. Sema Bwana Yesu, nakuja mbele zako mimi mwenye dhambi, na niko mbele zako leo, ninatubu mbele zako na mbele za malaika wako, unisamehe dhambi na makosa yote niliyotenda, niliyoshirikishwa. Leo ninajichovya katika damu yako, unibatize upya kwa jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu. Leo naachana na shetani na mikao yake na mateso yake na vifungo vyake. Nimekataa shetani na kila mbinu zake. Nimeamua leo, ikiwa ninakiri kwa hii madhabahu, yoyote niliyemkosea, niliyemsema, Baba ukanisamehe. Nilikuwa mshirikina, Baba unisamehe. Nilikuwa msengenyaji, Baba unisamehe. Nilikuwa msharati, Baba nisamehe. Nilikuwa mtenda dhambi, Baba nisamehe. Sikujua, lakini leo neno lako limenijulisha, ukaniweke huru bali na dhambi, bali na shetani. Ee Yesu, Ee Yesu, kuanzia leo nitakuita Baba, nitakuita Baba, nawe uniite Mwana. Baba, Baba, nakuita Baba, nakuita Baba, unirehemu katika kiti chako cha enzi, uniandike leo jina langu katika kitabu cha uzima.